Naam, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Klabu ya Simba Sports imekamilisha usajili wa kiungo Selemani Mwalimu kutokea klabu ya Wydad ya huko nchini Morocco. Kiungo huyo ambaye safari yake ya soka ilianzia katika klabu ya Fountain Gate ya hapa nchini Tanzania. Naam, klabu ya Simba ilitupa shilingi yake pale Wydad na ikabahatika kutoka na Selemani Mwalimu kumrejesha nchini Tanzania kuja kukipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Mashabiki wengi wanasema Selemani Mwalimu amesajiliwa na klabu ya Simba kwa mkopo, lakini wengine wanasema yuko kwa mkataba wa miaka 2. Basi World Trending TV tuko hapa kukujuza kipi ni kipi. Endelea kutega sikio, usiondoke ili tukuhabarishe. Klabu ya Simba imemsajili Selemani Mwalimu kutokea Wydad kwa lengo la kuja kuongeza nguvu kwa ajili ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na klabu ya Simba imemsajili Selemani Mwalimu kwa mkataba wa mwaka mmoja na si mkopo wala miaka 2. Tukilinganisha hivi sasa kwa viwango vya kafu, klabu ya Simba iko juu zaidi ya klabu ya Wydad. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki ambao waliokuwa wanabeza na kusema Selemani Mwalimu ameshuka kiwango ndio maana amerudi Simba, hiyo haiko sawa, kwa sababu klabu ya Simba hivi sasa iko juu katika viwango vya kafu, imempita Wydad ya kule nchini Morocco. Kwa hiyo Selemani Mwalimu ametoka katika timu ambayo iliyokuwa kubwa, amekuja katika timu kubwa ili aje kuongeza nguvu katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, waje kufikia katika hatua hiyo ambayo klabu ya Simba inatazamia. Na hivi tunavyoongea, klabu ya Wydad iko katika ligi ya shirikisho barani Afrika ambako klabu ya Simba ilitoka huko kucheza fainali juzi tu. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zetu zote ambazo tunazi update kila siku. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Naam, nini ambacho alikizungumza Selemani Mwalimu juu ya furaha yake kusajiliwa na klabu ya Simba Sports? Basi endelea kutufuatilia, tutakujuza zaidi. Asante.